Nakuja kwa moyo wa shukrani katika ibada ya leo. Nainua sauti yetu kuabudu na kutukuza wewe, maana umestahili kuitwa Baba nyakati zote. Pokea sifa na ibada na heshima na shukrani zetu, Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, twakupa heshima, twasema asante, twakushukuru Baba. Asante, bariki kila mmoja wetu kwa ajili ya neno lako, nami unitumie kama chombo kilichojazwa neema. Asante, naweka wazi moyo wangu kwako kukutamani, kukuhitaji kama mtu ambaye anakutegemea na asiye na kitu pasipo wewe. Basi watu hao wakiwa na njaa hivi na wenye kiu na shauku ya kusikia, wajaze wote katika neema yako, kwa Yesu Bwana wetu, amen. Katika mwanzo wa Adamu, Biblia inatuonyesha jinsi walivyokuwa wanakutana na Mungu wakati wa majira ya saa 9. Walikuwa wanakutana na Mungu majira ya jua kupunga, wanasema maybe kuanzia saa 9 mpaka jioni walikuwa na ushirika. Baadaye Mungu alimkuta Adamu ameanguka, ushirika ule wa Edeni ukafa. Maisha nje ya Edeni ilianza maisha ya ibada pasipo kumwona Mungu physically. Maisha nje ya Edeni yakaendelea maisha mengine kabisa ambayo yalishirikisha sadaka. Niliwaambia na narudia kuambia, ilikuwa ni kuhudhurisha mioyo. Tunamwona Habili na Kaini wakitoa vitu kwa Mungu kama alama ya kukamilisha sadaka, kama ibada. Na jambo la kwanza ni hilo la kuhudhurisha mioyo. Na jambo la pili, sadaka iliendelea kuonekana mpaka baada ya sheria na hata kabla ya sheria. Hata kabla ya sheria tunawaona wengine wakitoa sadaka kama baada ya pale tunamwona Henoko mtu wa saba. Henoko mtu wa saba. Tunamwona tena mtu mwingine ni Nuhu ambaye alikuwa na ibada, na hakuna ibada iliyofanyika tangu mwanzo ambayo haiandamani na sadaka. Lazima iende pamoja na sadaka. Na sadaka inashuhudia ule moyo wako ni wa namna gani unavyotembea na Mungu. Kwa sababu hiyo ibada hiyo ikaendana na sadaka. Lakini tunamwona Ibrahimu anaiteka nchi yote ya Kanaani kwa sadaka. Alipoitwa na Mungu, alipotembea katika Kanaani, kila mahali alipowahi kufika, hakuna mahali ambapo Ibrahimu hakujenga madhabahu. Niliwaonyesha watu wa ibada ya kwanza, niliwaambia watu wa ibada ya kwanza ya kwamba Ibrahimu aliizunguka ile nchi na kila mahali alipopata kukaa Ibrahimu alijenga madhabahu. Naomba unifuatilie, naomba unisikilize ili ujue nguvu. Tunaposema nguvu ya sadaka, tuna kitu kalisi cha kukufundisha. Ibrahimu ameizunguka ile nchi, kila mahali alipokanyaga katika Kanaani, Ibrahimu alijenga madhabahu na kutoa sadaka. Na sadaka ile aliyoitoa Ibrahimu ilikuwa ukamilifu wa agano la neno la Mungu alilomwambia Ibrahimu ya kwamba nchi hii nimekupa. Kila wakati tunapoabudu, kukamilisha ibada na maneno ya baraka vinaandamana na sadaka. Ibrahimu akazeeka akafa, na Sara alitangulia kufa, Isaka akafa, Yakobo akafia Misri. Ibrahimu alipofariki, Yakobo alikuwa na miaka 15. Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu, miaka 15. Na hata baadaye Yakobo alishuka Misri, watu 70, wanasema nafsi 70, walikaa Misri miaka 430. Kwa miaka 430 huna haki ya kurudi mahali pa baba zako pa historia ambayo hujawahi kuwako. Huna haki, huna nguvu, huna alama ya kuonyesha, huna mtu, huna kinachokuongoza kwamba ni nchi yako. Angalia nguvu ya sadaka, jinsi sadaka ilivyo na uwezo wa ajabu. Na mimi nitakukotolea maandiko. Ibrahimu ndiye aliyeweka zile sadaka.
Na ndiye aliyefanya agano na Mungu, na Mungu akamwapia, Mungu akamridhia sadaka zake. Ibrahimu hayupo, Isaka hayupo, Yakobo hayupo, vizazi vya Yakobo havipo. Kizazi cha ngapi? Miaka 430. Sasa hawa wanatoka Misri miaka 430, wanatoka Misri wanakwenda Kanaani. Hata wewe ungewauliza, kwani kwenu wapi? Kwani kwenu wapi? Nguvu ya sadaka. Hata wewe ungewauliza, kwani kwenu wapi? Wakikwambia kwetu ni Kanaani, utawaambia mnaijua Kanaani? Sasa wanaenda kwa imani tu, kwa sababu Gosheni mahali walipokaa pale Misri sio kwao, na wametoka waligeuzwa kwa watumwa takriban miaka 100 walikuwa watumwa chini ya mgandamizo wa Farao. Sasa wanatoka wanaenda nchi ile ambayo ni ya ahadi, hakuna aliyewahi kwenda. Musa ambaye ni mtetezi na mwanaharakati, yeye mwenyewe hajawahi kwenda. Wote ni wageni, wanaenda Kanaani, wote ni wageni, lakini wanaenda. Lakini kwa nini nchi yao? Kwa nini nchi yao? Na wote wanaenda, na wote ni wajasiri, na wote wanaamini wanakwenda kumiliki nchi yao, nchi yao, nchi yao, kwa sababu ya power ya sadaka. Mungu aliahidi kwa Ibrahim. Ibrahim alitolea sadaka agano la Mungu. Sasa wanaenda, wanatembea na wanaenda katika nchi ile ambayo kizazi hicho cha kwanza kimekufa, cha pili kimekufa, cha tatu kimekufa, miaka 430 wamekaa huko, wanaenda kwenye nchi hiyo. Ndio utajua jinsi sadaka inavyotenda. Sadaka inaongea hatima yako, hatima yako. Sadaka inatetea hatima yako. Sadaka hufungua hata milango, kwa sababu sadaka ni neno la Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Sadaka ya pili, jambo la pili, kusudi la pili la sadaka, kusudi la pili la sadaka ni utumishi, ukuhani, utumishi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, sadaka yangu, sadaka yangu. Wakati unapozungumza kwa habari ya ujenzi wa ile hema, wanatoa. Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, sadaka yangu itakuwa ya chama, ya chuma, ya shaba, ya dhahabu na ngozi ya kondoo, ngozi ya pomboo, vitu vile vyote vilivyotajwa, hakuna hata kitu kimoja kilichoteketezwa kwenye moto kwa ajili ya Bwana. Vyote vilikuwa kwa ajili ya utumishi. Kwa sababu hiyo, sadaka ina maana mbili. Maana ya kwanza ni uwakilishi wa mioyo yetu, uwakilishi wa mioyo yetu, kwamba mioyo yetu inampenda Mungu kiasi gani. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili ni utumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Na sasa tunazungumza juu ya nguvu hii ya sadaka. Ni kipimo sahihi ya ibada. Ni kipimo sahihi ya ibada, na ndio maana moyo wa Kaini haukuthibitishwa na kitu kingine, ulithibitishwa na kile alichomtolea Mungu. Ndipo Mungu alipomkataa, akamkataa sadaka yake. Na moyo wa Habili nao vile vile ulithibitishwa na sadaka, na Mungu akaikubali sadaka yake. Bwana asifiwe. Tunashuhudia sadaka ya hawa wakuu na mababu wa imani, Habili, Henoko, Nuhu na Ibrahim. Moyo unaomwandama Mungu hushuhudiwa na sadaka. Mathayo 6:21 anasema, hazina yako, hazina yako, hazina ni akiba, hazina ni akiba au pato. Mahali pato lako liko, lazima moyo utakuwa pale. Moyo wa mtu huwezi kumtenga na mapato yake na akiba yake. Huwezi kumtenga mtu moyo wake na akiba yake. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, moyo wako na mipango yako inategemea akiba yako. Akiba yako, moyo wako unatembea na akiba yako, kwamba nina kitu kitaniwezesha kufanya 1, 2, 3. Huo ndio moyo. Huwezi kutenganisha moyo alafu ukawa mbali na akiba. Moyo unawaza akiba, Akiba ndiyo inayokuongoza kufanya kitu. Kwa hiyo moyo wako utakuwa na akiba, ndivyo neno la Bwana linavyosema. Hazina yako ilipo na moyo wako utakuwapo. Amen. Piga kelele, sema amina. Ndiyo, anasema moyo wako ulipo na hazina yako ilipo, moyo wako utakuwa. Tunatoa katika wingi wa vitu? La hasha. Hatutoi katika wingi, bali tunatoa katika ubora wa kile tulicho nacho. Hatutoi katika wingi. Nikasema, niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, tusipomwona moyo wa mtu, tusipouona moyo wa mtu leo, kama hatuoni moyo wa Johni kwenye kile alicho nacho, tusiseme siku moja Johni atatoa vizuri atakapokuwa tajiri. Hapana, maana moyo wa mtu unapimwa kwa kile alicho nacho. Kipimo cha mtu hakipo katika kitu asicho nacho. Kipimo cha Mungu kwangu na kwako sio kwa kitu usicho nacho, bali kile ulicho nacho. Mungu hawezi kukuhukumu wala hawezi kukudai kwa kitu ambacho hajakubariki nacho. Kama ni laana, kama ni hukumu, ni kwenye kile ambacho ametia mkononi mwako. Kwa nini Mungu apange kwako kitu asicho nacho akaamini utatoa, utatoa na anajua hajakubariki nacho? Wewe hujawahi hata siku moja kupanga mipango juu ya kitu usicho nacho, bali kile ulicho nacho. Hasa pale ambapo mgeni anaingia nyumbani kwako asubuhi, unapompokea mgeni haushawishiki kuondoka na kwenda, unasema ngoja nashawishika mimi nasikilizeni. Huwezi kusema nimeshawishika na kwenda dukani nikachukue mkate niweke mbele ya mgeni, ili hali unajua fedha huna au ingii ndani. Mpaka pale ambapo unayo, unaingia unachukua ulicho nacho ili uipange. Vivyo hivyo na Bwana Mungu wetu. Bwana Mungu wetu atakuhukumu wewe kwa kile ambacho ameweka amana kwako. Hicho kitadaiwa, lakini Mungu hawezi kudai juu ya kitu chochote ambacho hajakiweka kwako. Hicho ndicho kitakuandika mbele za Mungu hatima yako. Hicho ndicho kitaongea hatima yako kwa Bwana, kwamba unachomiliki umesimamaje nacho kwa Bwana. Hicho ulicho nacho kimekuwakilisha moyo wako vema machoni pa Bwana. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, sio kwa kile asicho nacho. Ndio maana Ibrahim katika wingi wake alionyesha ubora wa moyo wake, na hata pale ambapo Mungu hajakupa hawezi kukuhesabia hatia. Vitu vyote tulivyo navyo ndivyo tutakavyotolea sadaka katika ubora wake, lakini si kwamba unavyo vichache, lakini pia unatoa kile ambacho hakina maana, bali vile vinavyoacha maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe na ufahamu wetu ni katika kutoa na kujua vema ukweli wa pale unapoweka. Labda haujui unampa nani ndio ushindwe kutoa kilicho bora, lakini tumefundishana sana juu ya kile tunachomtolea Mungu kwamba ni bora kiasi gani. Wakati mwingine nilikuwa naonyesha sadaka za Ibrahimu jinsi alivyotembea na Mungu katika sadaka. Ibrahimu jinsi alivyotembea na Mungu katika sadaka. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, Mungu baada ya kumwita, nataka nizigusia hizi sadaka zake na mstari wa 6, alafu nitaongea na wa 7 na wa 8. Anasema Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Nini maana ya madhabahu? Mahali pa sadaka. Please, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Anasema Bwana, anasema Abraham akapita katikati ya nchi ya Shekemu. Hiyo ndio nchi ya Wakanaani katika siku hizo. Mungu akamtokea. Mungu akamwambia, nchi hii nimekupa wewe. Ibrahimu anakutana na Mungu.
Jambo la pili anasema hivi, Ibrahimu akajenga madhabahu kwa sababu Bwana amesema naye. Hakuna mahali ambapo Bwana ameongea na mtu au na Ibrahim, Ibrahim akapaacha pa kawaida. Mahali pale Mungu anapokutokea hapapaswi kuwa mahali pa kawaida, kwa maana ndipo mahali Bwana alipokutokea, ndipo Bwana alipokusemesha, ndipo Bwana alipokutoa kwenye unyonge, ndipo Bwana anapokwenda kukuinua. Pale Bwana anapokusemesha panaandika historia mpya kwako. Upaogope, upajali, upaheshimu, kwa maana ni mwanzo wa kuinuliwa kwako, ni mwanzo wa kukutana na Bwana. Na ili ule mwanzo wa kukutana na Bwana ukamilike, lazima madhabahu ya Bwana iwe mahali pale. Andiko linasema Ibrahim akajenga madhabahu, maana yake akamtolea Bwana sadaka. Mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu. Mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki mwa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu, mstari wa 9, akasafiri akazidi kwenda pande za kusini, akaikomba ile nchi kwa kuikanyaga. Katika vitu ambavyo Ibrahim alivijua ni namna ambavyo ana nguvu zake, nguvu zake ziko wapi? Ibrahim anajua kila mahali ambapo Bwana amemwahidi hawezi kumiliki bila kukamilisha agano. Na kila mahali ambapo Ibrahim alipofika alijenga madhabahu, akamimina sadaka. Kwa hivyo kuna nguvu kubwa sana kwenye sadaka. Ndio maana tunakuambia sadaka si kitu ya kawaida. Sadaka si kitu ya kawaida. Sadaka inaongelea hatima yako, na sadaka sio chochote, lakini sadaka ni dhabihu, ni utambulisho au ni wakilishi wa mioyo yetu kwa Mungu. Lazima tutoe kile chenye thamani, hata kama ni kidogo kulingana na uwezo wetu, hata kama ni kidogo kulingana na nguvu yako, lakini kiwe kinaacha maana kati ya wewe na Mungu, kati ya wewe na Mungu. Sio kile ambacho hata ukibaki nacho kwako hakina maana, ni kile ambacho kinaacha maana kwenye moyo wako, kinaacha alama kati ya wewe na Mungu. Inaitwa sadaka. Sadaka, amen, inaitwa sadaka. Mungu anaangalia sana sana, narudia, Mungu anaangalia sana sadaka. Narudia, Mungu anaangalia sana sadaka. Ukitaka kujua Mungu anaangalia sadaka, siku ile Habili na Kaini walipokwenda kutoa sadaka, kwa nini alikataa ya Kaini? Je, Kaini ana sura mbaya? Je, Mungu haridhiki na hiyo sadaka? Au Mungu haridhiki na kitu gani? Lakini ukweli ni kwamba mikononi mwa Kaini kulikuwa na vipawa vilivyo bora kuliko kile alichobeba kwa Bwana. Kulikuwa na vitu vizuri, na vitu vyote bora hutoka kwenye moyo ulioelekea. Inua mkono nikwambie kitu, fanya mkono namna hii, nikusemeshe kitu. Chochote binadamu anachofanya, binadamu vitu vyote anavyofanya viko katika ufahamu wake, ndio unaitwa moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu sio moyo unaosafirisha damu. Tunaposema moyo wa binadamu, tunazungumzia ufahamu wa binadamu. Ufahamu wa binadamu ndio unaoongoza maisha yake. Ufahamu wako ukishatoondoka kwa Mungu, huwezi kuweka vitu vyako kwa Mungu. Watu wote wanaoweka vitu kwa Mungu ni wale ambao mioyo yao inakwenda pamoja na Mungu. Na ndio maana anasema hazina ya mtu ilipo, moyo wa mtu uko pale. Ukiona mtu ananyanyuka anatoa sadaka yenye heshima, maana yake moyo wake umemheshimu Bwana. Ukiona sadaka tunaitafuta kanisani, sadaka haina maana kabisa, wala dhabihu ile haiwezi kuturudia, wala haiwezi kututetea kwa baraka, wala haiwezi kutusemea kwa baraka machoni pa Bwana. Sadaka ambayo hatukuwa na mpango nayo nyumbani, sadaka ambayo hatujiandai kama ambavyo tumejiandaa kuvaa.
Angalia asubuhi ulipoamka, angalia wiki nzima. Wakati mwingine unakumbuka unaandaa nguo yako ya Jumapili, namna utakavyosimama machoni pa marafiki, namna ambavyo kanisani wakati mwingine mchumba wako mtakuwa naye kanisani, namna ambavyo utapita mbele ya watu kama kiongozi na kadhalika na kadhalika. Lakini unaandaa nguo. Hata wakati mwingine wake zetu wanatuzuia, anakuambia usitoke na hiyo nguo bwana, hiyo nguo mbona haiko vizuri. Wakati mwingine watoto wanatuzuia, wanatuambia hiyo ni nguo gani baba unatoka nayo leo, lakini wanakuandaa. Basi unavaa nguo, unajiangalia umetosheka, alafu unaenda kanisani, alafu unahisi hali ya kuwa mtu kamili kwa ajili ya kuvaa kwako. Lakini sadaka unajaribu kupapasa. Ndio maana wakati mwingine watu wanaulizana, anasema jamani, hata chenchi mmenunua mboga, mmemaliza hata chenchi ya sadaka. Angalia sadaka ilivyoachwa, itakuteteaje? Ina uwakili gani? Maana sadaka ni wakili. Kama ni sadaka ni wakili na umesimamisha kitu kilichokufa kikusemee katika mema, mbona wewe ni mwongo ili hali unajua unasema uongo? Mbona unasimama ukiwa wakili mwongo ili hali unajua wewe ni mwongo? Hiyo ni dhambi kubwa sana. Basi kama ikiwa mikono yetu imebeba vitu dhaifu, vitatusemea katika udhaifu, haviwezi kutusemea katika nguvu. Kama tunataka sadaka ituwakilishe katika nguvu, lazima tuchague sehemu iliyo bora. Na sadaka ni jambo la kujipanga tangu nyumbani, kwa kuwa tunajihudhurisha mbele za Mungu. Na sadaka ni kuhudhurisha mioyo yetu kwa Bwana. Na sadaka ni kudai utetezi wa hatima ya kiuchumi mbele za Bwana. Sadaka ni kitu cha kutusemea, sadaka ni kitu cha kututetea, sadaka ni kitu kinachotuletea mibaraka. Tutapataje mibaraka kwa kuweka vitu vilivyokwisha kufa alafu vitutetee? Inakuwaje tuamini habari ya wafu ili hali sisi tu hai? Punga mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii. Hebu fikiria sadaka ulizozitoa mara nyingi ni sadaka za namna gani? Je, ni sehemu bora ya kile ulichomiliki? Maana sizungumzii kile ambacho humiliki, lakini wakati mwingi tumeingia kwenye makapu kwa kulazimishwa na neno la Mungu, kwa kulazimishwa na hubiri na mhubiri. Wakati mwingine unaangalia macho ya mhubiri mara mbili, unaona amekomaa kama vile anakuangalia, ndio unaanza kuangalia. Wakati mwingine hata wakati wa matoleo wengine wanatoka ili kusudi tu arudi ikiwa matoleo imeisha, alafu bado wanasema nitatetewa, Bwana atanipigania. Ndugu zangu, Mungu wetu na sisi tuna ushirika wa ibada, na ushirika wa ibada unakamilishwa katika sadaka. Sadaka ni sehemu muhimu. Wale ambao wanataka kupuuza, wale ambao wanataka kuzoelea, wale ambao wanataka kuona kawaida, sadaka si jambo la kawaida. Sadaka ni sauti yako mbele ya Mungu, kwamba ni sauti ya huzuni, kwamba ni sauti ya aibu, ama ni sauti ya mtu mwenye haki, ama ni sauti ya mtu mwenye nguvu, ama ni sauti ya mtu mwenye heshima. Sadaka inakusemea, sadaka inakutetea, sadaka inatetea hatima yako, sadaka inatetea ndoa yako, sadaka inatetea uchumi wako, sadaka inatetea baraka zako. Lakini ikiwa unapeleka sadaka ambayo imekufa, hata wewe mwenyewe ukibakiwa nayo hujui utafanyia nini, alafu unaenda unapeleka nyumbani kwa Mungu, ikiwa kwako imekosa kazi, alafu unadhani nyumbani kwa Mungu utapata kazi. Mbona tumepalaani mahali pa baraka? Mbona tumepakashifu mahali pa baraka? Mbona tumepadharau mahali pa baraka? Wanangu, sadaka ni mtetezi. Sadaka ina nguvu sana. Na waza habari ya Ibrahim, na mwangalia jinsi alivyo na nguvu Ibrahim. Angalia mtu huyu wa ajabu sana. Kila mahali alipopita, kila mahali alipopita alijenga madhabahu ya Bwana, akaweka sadaka, akajenga madhabahu ya Bwana, akamaliza ile nchi yote kwa madhabahu ya Bwana, kwa sadaka zake. Ibrahim akafa. Baada yake Isaka mwanaye akafa. Yakobo akafia Misri, akasafirishwa kwa sababu ya nguvu ya sadaka, akaleta kuzikwa Kanaani, mahali sadaka ya baba yake, babu yake imekaa. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi nitakapokuwa nimekufa, bila shaka Bwana atawakumbuka, nanyi mkirudi katika nchi ya Kanaani msiache mifupa yangu hapa. Sadaka inatetea mpaka urithi. Angalia ilivyo na nguvu, angalia ilivyo na uwezo.
Watu wakakaa miaka 430, wamekaa miaka 430. Siku wanatoka katika nchi ya Misri, wakabeba mifupa ya Yusufu, wanaenda katika nchi ya Kanaani. Iko wapi nchi ya Kanaani? Mbona ni zamani sana. Leo ukisafiri miaka 10 umeacha ploti, baada ya miaka 10 upati, wanakuambia hata mipaka yako ni wapi, hata huna kumbukumbu. Hata ukija na karatasi wanakuambia ramani imebadilika, wanakuambia hiyo iko wapi, ngoja tuangalie kwenye ramani, wanakuambia haionyeshi. Ukienda kuangalia, ukianza kupapasa na kuhisi, unakuta migorofa imesimama, umepoteza kiwanja. Lakini hawa wana wa Israeli, hawa uzao wa Ibrahim, kwa sadaka ya Ibrahim baba yao aliyomimina kwa miaka ile iliyosimama mbele ya Bwana, sadaka ile ilitetea ardhi ile mpaka ikabaki mikononi mwa wageni. Waliporudi walikamata ardhi yao, walifukuza waliowakuta, wanamiliki mpaka leo. Na unajua baadaye miaka 70 baada ya Yesu Kristo walitawanywa tena na tena wakakaa huko. Mwaka wa 1948 wakarudi juzi juzi katika nchi yao, wamenunua vipande vya ardhi, mwisho wakatawala, mwisho wakageuka kuwa nchi, mwisho wakasimamisha bendera, wakatangaza uhuru. Sadaka ina nguvu, sadaka inaongea, sadaka inatetea, sadaka inaongea hatima ya mwanadamu, sadaka inaongea hatima ya uzao wako, sadaka inaongea juu ya hatima yako. Unataka kujenga nyumba, unataka kufanya nini? Kitu gani umekitamani? Je, uliwahi kusimama na sadaka kwa ajili ya jambo hilo? Au unasema huu ni kuliwa, huku tunaibiwa? Mimi nakuonyesha kwa maandiko. Ibrahimu amesafiri, Ibrahimu amekufa, Ibrahimu amefanyaje? Watoto wamekufa miaka 430. Haki ya sadaka iliwatetea. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haki ya sadaka. Wakati mwingine unatembea na mtu ambaye hawezi kukusaidia, anakupoteza. Kuna mtu mwingine unaweza kuwa naye ni rafiki wa kudanganya, ambaye hana ukweli wa maandiko, lakini ana maneno ya kutosha kupotosha. Usiwe na rafiki nje ya madhabahu hii. Msemaji wako wa kukusemea ukweli wa maandiko ni mimi na yeyote yule ambaye anasimama kwenye madhabahu kunena neno la Bwana. Kwa nini nimesema hivi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 mstari wa 14, pametokea muda Mungu hakumsikia Ibrahimu, hakumsikia Mungu. Ukisoma pale utaona muda fulani ulipita, Ibrahimu hapati ramani network ya Mungu. Wakati wakagombana wale wachungaji wa mifugo ya Ibrahimu na ya Lutu wanagombana. Maandiko yanasema Ibrahimu akatengana na Lutu. Alipotengana tu, Mungu akasema tena na Ibrahimu. Kuna mtu atachelewa sana kwa sababu atakucheleweshea sana wewe kusikia sauti ya Mungu.
Mtu amwake huyo amwake sera yake, mawazo yake, lakini mipaka.
Angalia sana rafiki mnayetembea naye aliye karibu nawe, awe rafiki wa madhabahu. Kama si rafiki wa madhabahu, tengana naye. Utachelewa sana kusikia sauti ya Bwana kwa ajili ya hatima yako. Punga mkono tena, sema amina. Mwanzo ule mlango wa 14, ule Mwanzo mlango wa 14, ule Mwanzo mlango wa 14 na mstari wa 18 hadi 20 anasema na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Tafadhali nisikilize. Pale walipotengana, Lutu akapata vita. Taifa fulani liliinuka, mataifa matatu yakaenda yakateka mali ya Lutu. Na Lutu alikuwa ni mtajiri sana. Alikuwa mtoto wa kaka yake na Ibrahim. Baba yake Lutu alifariki siku nyingi. Ibrahimu alimlea Lutu. Alipotoka Uru wa Ukaldayo, alipanda naye kwenda Misri. Kwa hivyo alikuwa naye wakati wote mpaka walipotengana. Walipotengana baadaye sasa Lutu, angalia, Ibrahimu anamsikia Mungu. Lutu anakutana na majanga. Na unajua majanga makubwa mawili. Janga la kutekwa mali. Ibrahimu akatoka akaenda akamsaidia. Aliporudisha zile mali, anakutana na mtu mmoja anaitwa Melkizedeki. Melkizedeki ni kiongozi wa nchi inaitwa Salemu, vile vijinti vidogo vidogo. Melkizedeki anasimama anambariki Ibrahimu. Ibrahim anampa fungu la kumi la vitu vyote. Unaweza ukakaa chini. Ibrahim tayari ni mmiliki wa watumwa 300, ni mwekezaji mwenye nguvu. Uwe na watumishi 300 nyumbani kwako, wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Maana Tembea useme watu 300, hata Wahindi kuwa na watu 300 ni vibarua wanaoenda wanarudi makwao, hawana watu wa kuweka pale makambini. Lakini Ibrahim alikuwa tajiri sana. Alikuwa tajiri wa kondoo, alikuwa tajiri wa ng'ombe, alikuwa tajiri wa mbuzi, alikuwa tajiri wa ngamia, alikuwa tajiri wa dhahabu na fedha. Biblia inasema akampa fungu la 10. Wewe unashindwa fungu la 10 la mshahara. La mshahara. Ukipata hata fungu la 10 utoi. Anatoa fungu la 10 la vitu vyote, maana anajua hivi ndivyo Bwana alivyotia mkononi mwangu na wiwa katika hivi. Akatoa sehemu ya 10 ya vitu vyote. Sadaka ina nguvu. Niligusa juzi habari ya yule mama ambaye alikuwa mtoaji wa sadaka. Alipofariki, watu waliokuwa karibu na yeye waliinua sauti yao juu mpaka Petro akamfufua mfu kwa ajili ya nguvu ya sadaka. Sema tena, nguvu ya sadaka. Inua sauti yako kuliko yangu, sema nguvu ya sadaka. Inua sauti yako tena juu kuliko yangu, sema nguvu ya sadaka. Ndiyo. Na baadaye tunamwona mtu anaitwa Kornelio. Alikuwa Mrumi, alikuwa mtoaji wa sadaka. Malaika wa Bwana anamfikia saa 6, anamwambia yale mambo yaliyopungua kukamilisha urafiki kati yake na Mungu, na anatimiza hayo. Lakini kinachotengeneza mlango ule ni nguvu ya sadaka. Nikawaambia habari ya sauti ya Mungu juu ya mtu anaitwa Ayubu, na tafsiri ya maisha ya mtu huyu Ayubu ni nguvu ya sadaka. Sadaka sio tu kwamba inatubariki, lakini sadaka inaongea hatima yako, hatima yako. Nimesema hatutoi kwa sababu tunayo, bali kwa sababu tunampenda Mungu. Hatutoi kwa sababu tunayo, lakini tunatoa kwa sababu ya upendo wetu kwa Mungu, na ni kukamilisha maabudu yetu. Tunaacha alama ya sadaka kwenye moyo wa Mungu na kututangazia majira mapya. Tunatoa kukamilisha ibada zetu, maana nimesema hatuiwi kwa kile tusicho nacho. Kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 8. Wakorinto wa pili mlango wa 8. Neno la Bwana linasema mlango wa 8 na mstari ule wa umefika mstari wa pili, asema hivi. Anasema maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri na kwa ukarimu wao katika wingi wa umaskini wao. Wakajaribiwa kwa dhiki nyingi. Unajua dhiki inatujaribu wakati unapotamani sana kwenye maisha yako, mahitaji yako, na unapokosa unapitia kwenye majaribu. Hili kanisa la Makedonia, Paulo anasema makanisa yaliyoko Makedonia, Paulo anasema walipokuwa katika majaribu ya dhiki kwa sababu ya umaskini, anasema wingi wa furaha na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliongezea utajiri. Hawakupoteza kitu kinaitwa furaha kwa ajili ya utumishi. Hakuna wakati walitenga nyuso zao na Mungu. Unapokuwa mchache wa vipawa, unapokuwa mchache wa vipawa, hiyo isikutenge na Mungu. Wakati unamiliki vitu vichache na dhaifu, katika vile vichache na dhaifu usijitenge na Mungu, maana hicho ndicho kipimo sahihi kwako. Hicho ndicho kipimo sahihi kwako. Ndio wakati wa kuonyesha upendo wako kwa Mungu hata katika vile vichache, maana vile vichache vinapima moyo wako. Je, wakati wa dhiki yako ni wakati wa kumkimbia Bwana? Ni wakati wa kuinamisha uso? Ni wakati wa huzuni? Ni wakati wa kumnyima Mungu? Ama hata katika vile vichache ukarimu unaendelea na furaha inaendelea. Hicho ni kipimo. Paulo anasema kanisa la Makedonia liliendelea kuingia kwenye utajiri, kwa maana hata hiyo haikuwaondolea furaha yao. Maskini wao na majaribu ya mapungufu yao waliendelea kumfurahia Bwana na kutimiza utumishi walio nao. Haleluya, haleluya. Anasema mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao Na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii kushiriki ili hili kuna shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama walivyotumainia tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao. Maana hicho ndicho kipimo, walijitoa nafsi zao. Wao walikuwa tayari ni sadaka kwa Bwana, wakaomba kushiriki. Kanisa la Makedonia likaomba kushiriki kutoa sadaka kwenye shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kulikuwa na shirika ambalo lilianzishwa na Tito. Makanisa yale ya Makedonia, Tito alikuwa kiongozi wa makanisa sio ya Efeso, I'm sorry. Ya wapi? Ya Krete, I'm sorry, asante sana. Kwa ajili ya makanisa ya Krete, Tito alikuwa kiongozi kule, na alianzisha shirika moja linaitwa shirika la kuwahudumia watakatifu, watumishi wale wanaotoka katika maeneo maskini, peleka misaada. Shirika kanisa la Makedonia, Paulo anasema kwa hiari yao wakaomba kushiriki, peleka sadaka zao. Ni jambo la kujitoa. Sadaka inashuhudia mioyo, walijitoa nafsi zao. Maana kama wasingejitoa nafsi zao, wasingetoa vipawa vyao, wangezuia vipawa. Ilikuwa rahisi kutoa vipawa kwa kuwa na wao wenyewe tayari walikuwa wamejitoa sadaka kwa Bwana. Sema amina. Amen. Toa sauti yako, sema amina. Amen. Tena mlango wa 9 mstari wa 6, waraka huu wa pili mstari wa 6 anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hapendi atoaye kwa moyo ukunjufu. Mungu humpenda atoaye kwa moyo ukunjufu. Anasema si kwa lazima, lakini kwa moyo wa ukarimu. Na Mungu aweza kuwajaza kila mtu neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atawaongezea mazao ya haki. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wenu umpitiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Amen. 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 Sadaka tangu mwanzo ilikuwa ni kuhudhurisha mioyo yetu. Sadaka tangu mwanzo ilikuwa ni utumishi wa madhabahu. Mstari wa kwanza hadi wa 5 kwenye Wakorintho hii mlango wa 9, turudi juu kidogo. Anasema kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuwaandikia, maana najua utayari wenu, mnajisifu kwa ajili yenu. Ninajisifu kwa ajili yenu kwa Wamakedonia kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yetu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatayarika sisi, tusiseme ninyi katika hali hiyo ya kutumaini. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hao watangulia kufika kwenu na kuwatengenezea mapema karama yenu. Karama ni vipawa vya utoaji. Karama hii sio ile ya karama hii haizungumzwi kama karama ya uponyaji. Anazungumzia vipawa, inaitwa karama. Vipawa nilivyoahidi tangu zamani, ili niwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Kwa unyimivu, unajua utoaji wa kuzuia, eh? Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Alipoendelea kusema hapo kwenye mlango wa 8 mstari wa 4 na wa 6, mlango wa 8 mstari wa 4, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Mstari wa 6, Mstari wa 6 anasema, naomba mstari wa 6 uangalie. Angalia mstari wa 6. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neno hili kwenu, kama vile yeye aliyetangulia kuianzisha. Ndio maana nawaambia Tito ndio mwanzilishi wa hiyo huduma ya kuwahudumia watakatifu. Ndugu zangu, kuna nguvu kubwa sana katika sadaka. Somo hili ni endelevu, wiki ijayo tunaendelea, lakini nataka uelewe kwenye maisha yako yote. Kama vile unavyojipanga kuja kanisani, sadaka ni sehemu muhimu itakayoshuhudia moyo wako kwa Mungu kila siku. Sadaka inashurutisha mbingu kufanya kitu kwa ajili yako. Sadaka itaongea juu ya hatima yako. Sadaka ni mtetezi wako. Sadaka itakuwekea akiba ya utajiri mwingi wa baadaye. Sadaka ni nguvu ya majira yajayo. Bwana wabariki, Bwana alibariki neno la Bwana, neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Baba yetu na Mungu, tunakushukuru kwa namna ulivyo mkuu mwenye nguvu. Umetubariki na kutuhudumia kwa neno lako. Asante kwa kuwa kila nililosema ni lile uliloruhusu wewe, na kile kisichotokana na wewe sina nguvu ya kukiongea. Shukuriwe na kubarikiwa kwa namna unavyolipenda kanisa na kulihudumia nyakati zote. Wabariki wote waliopata nafasi ya kukusikia wewe. Neno hili likafanyike nguvu na ukombozi kwa nafsi za watu wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.